Kapela Magoli, vipi ndugu yangu?
Safi, mambo yanaendaje?
Kwema, wazima?
Mazima, tunashukuru.
Magoli yameokotwa leo.
Hapa mimi kwa tofauti kidogo, leo tumepata ushindi. Mimi mwenye imani ya dini ya Kiislamu tumepata kibudu. Yaani tumekula kibudu kwa sababu ushindi wa leo sijaridhika nao hata kidogo. Kwa sababu refa kama refa hajatendea wale Tabora haki. Tumeshinda goli la kwanza sawa, lakini jamaa walipata goli la zuri kabisa na bado halina shaka. Mimi na imani kabisa kabisa, nalikubali.
Unalikubali goli la Tabora?
Marefa na mapungufu sana. Tutende haki, tupate ushindi wa haki, tujue tumeshinda kihalali, lakini mpira wa leo sijaridhika nao.
Ilikuwa mechi ya namna gani?
Ilikuwa mechi nzuri nzuri tu kwa pande zote mbili, Tabora, Simba wote walikuwa mpira mzuri tu, lakini goli lao halikutendewa haki tu.
Unaiona Simba ikienda kuchukua nafasi ya pili kwa mwendelezo huu, nyie mnashinda, lakini pia ambaye anashika nafasi ya pili naye bado anashinda mechi zake.
Imani yangu ni ndogo sana. Kwa mpira tunaocheza imani yangu bado ni ndogo. Timu inacheza vizuri lakini bado matokeo yake yanayopata ni hafifu, ni hafifu.
Kwa hiyo bado matumaini madogo.
Madogo sana. Kwangu mimi matumaini madogo sana.
Mnakwenda kucheza dhidi ya Azam huyo huyo.
Ni timu ngumu, ni timu kubwa, ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo tufanye kazi ya ziada, timu ijitume, wafanye kazi ya ziada, tutapata matokeo, lakini zaidi ya hapo changamoto kubwa sana.
Maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo ndugu yangu?